Nyota ya msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania, Nasib Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz, inaonekana kama kuendelea kung'ara hivi kutokana na sehemu ya movement ambazo zimeendelea kuwa zinafanywa au ambazo yeye mwenyewe binafsi amekuwa anaendelea kuzifanya kwa ajili ya kuhakikisha haiba ya jina lake, haiba ya kazi yake ya sanaa inaendelea kusimama on top na kuweza kuiwakilisha vizuri nchi ya Tanzania. Mara hii imekuwa ni boom boom, mambo yamekuwa ni fire kweli kweli. Shirikisho la soka barani Afrika CAF kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram ambao anatumia kama CAF_online, ebane, limetupia picha ya msanii kinara wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Chibu Chibude Dangote, Baba Nilan, Baba Tifa, Bin Laden, Simba kutoka mbuga Tandale, mwamba kwelikweli huyu jamaa anaitwa Diamond Platnumz, na kuhoji ni nani alitupia pamba kali zaidi kwenye tuzo za CAF Awards 2019. Ilikuwa ni sehemu ya swali ambalo CAF alikuwa ameuliza kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram ambao anatumia kama CAF_online, kama ambavyo unaendelea kuona hapo kupitia kwenye dashboard ya kifaa ambacho unatumia kwa ajili ya kuendelea kufuatilia kupitia hapa Fresh Media. Who were the best dressed at the CAF Awards 2019? Habari kwa ufupi na utamu juu ni kwamba Diamond Platnumz ni baba lao, tena ni baba lao kwelikweli. Kijana wetu anaheshimika sana anga za kimataifa, lakini sijui kwa nini hapa kibongobongo watu wanaonekana kama kuendelea kumchukulia poa. Hii ndio nailinganisha na ile issue ya Mbwana Samatta. Samatta unajua anaimbwa sana kule kwenye viunga vya klabu ya KRC Genk. Samatta akienda DRC ni star mkubwa sana. Huyu Mbwana Samatta akienda South Africa, akienda Egypt, akienda wapi ni star mkubwa sana ambako watu wengi sana wanakuwa na matamanio ya kuweza kuomba picha, kupiga na Mbwana Ali Samatta. Lakini cha kustaajabisha, akirudi nyumbani Bongo, Samatta anaweza akamaliza mazoezi katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, labda watu watatu, wanne wakaenda kumuomba picha. It's like, yani Watanzania ni kama ni watu ambao hawajali sana na kuweza kusupport sehemu ya kipawa ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa amebariki. Kwa mfano mtu kama Diamond Platnumz, huyu ni tunu ya taifa kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao liwe jua iwe mvua wanaiwakilisha taifa, kwenda kuperform tu kwenye tuzo za CAF, otherwise iwe ni bure ama mtu amelipwa, hiyo ni brand ya kuweza kuiwakilisha nchi ya Tanzania, kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa na hoji kwamba huyu ni mtu wa wapi, anatokea sehemu gani. Ni faida pia kwa taifa kama la Tanzania kuwa na mtu wa namna hiyo ambaye anakuwa anasimama katika eneo la kuweza kuipa hadhi taifa la Tanzania. Ndio sawa na Mbwana Samatta. Watu wanachukulia poa, yani eti Mbwana mtu aendi aombi picha afanyaje, alafu badala yake watu wanakuwa wanasema yani huyu Mbwana Samatta tumguu au tumiguu kama huyu, yani tumiguu utu, yani tunacheza soka Ulaya kweli yani. Umeona bana, watu wanakuwa wanauliza hivyo instead of kuweza kupongeza kwamba kusema da Mwamba amepitia njia ngumu sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kucheza soka barani Ulaya ambako analipwa fedha nyingi sana na thamani yake inatajwa sasa hivi kufikia zaidi ya bilioni 30 za Kitanzania. Sasa ukija nyumbani hapa, binafsi mimi namkubali Diamond Platnumz, bidii yake ya kazi huwa naichukua kama funzo kwangu na kuhakikisha naendelea kufanya kazi nzuri na kama ambavyo naendelea kuifanya hapo kuwajuzeni taarifa mbalimbali ili tu tuweze kutengeneza misingi ya kuishi kwenye nguvu kubwa zaidi ya kuweza kufanya kazi. Of course jamaa anafanya sana kazi sana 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 sana, na pongezi zangu nazielekeza waziwazi kabisa. Guys, kama kuna mtu anadhani ni rahisi kwenda kufanya show katika tuzo za shirikisho la soka barani Afrika CAF, mwakani naye aende baba, tuone kama naye atafika, aone kama ni rahisi kama ni kumsukuma mlevi tu au ni rahisi kama kuomba ile na nili ile ukiwa nyumbani kuna mtu anateseka kwelikweli hapa. By the way, nafikiri waliopost ni shirikisho la soka barani Afrika na sio shirikisho la muziki Afrika. Wewe vipi bana? Inabidi uweze kuelewa pia katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuthaminisha sehemu ya kile ambacho kipawa ambacho Diamond Platnumz anaendelea kupewa na shirikisho la soka barani Afrika katika movement ambazo zimeendelea kuwepo, kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa wakati huu. So far so good. Hapo ni taarifa yenye kiwango kikubwa kabisa kutokea shirikisho la soka barani Afrika CAF. Sha, it's boom boom fire, na hakuna reaction yoyote ambayo mpaka sasa hivi Diamond Platnumz ameweza kuizungumza kuhusiana na sehemu ya kile ambacho shirikisho la soka barani Afrika CAF wameweza kumention kupitia katika mtandao wao rasmi wa Instagram, na nimeona pia sehemu ya comment, mashabiki na wadau wengi wa muziki na mpira Wakicomment kwamba it's a baba lao, ameonekana kuweza kufanya vizuri sana katika sehemu ya comment nyingi ambazo zimeonekana kuweza kuwa commented kupitia kwenye official Instagram ya shirikisho la soka barani Afrika, CAF. So far so good. Ni taarifa ya kiwango gani hii kwa Diamond Platnumz? Unafikiri inaongeza afya kwa kiwango gani katika kuweza kusogeza matarajio yake ya kuwa miongoni mwa wasanii ambao wanaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania mpaka Afrika kwa ujumla mpaka sasa hivi ambako anaendelea kufanya? Kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia kupitia Fresh Media, you can drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.